Chama cha NCCR Mageuzi kimefanya mkutano mkuu maalum wa kumchagua mgombea urais kupitia chama hicho, ambapo ndugu Yeremia Kulwa Maganja ametangazwa kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali takribani wagombea wanne walijitokeza kuwania nafasi hiyo, lakini jina la ndugu Yeremia Maganja ndilo jina pekee la mgombea wa NCCR Mageuzi lililopelekwa kwenye halmashauri kuu mara baada ya wagombea wengine watatu kujiondoa na kupelekea jina hilo kupigiwa kura za ndio na hapana toka kwa wajumbe wa mkutano mkuu. Katika mchakato huo, ndugu Yeremia Kulwa Maganja ametangazwa mgombea urais kwa kupata kura 231 za wajumbe, sawa na asilimia 89 kati ya kura 258 zilizopigwa. Baada ya kutangazwa mgombea urais kupitia NCCR Mageuzi, ndugu Yeremia Kulwa Maganja amemteua ndugu Haji Ambari Khamis kuwa mgombea mwenza. Awali akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Taifa ndugu James Mbatia katika hotuba yake ameeleza kuwa NCCR kama chama mfano katika kuzingatia usawa, wanapaswa kuendeleza usawa huo ili kuwa mfano bora, kwani ushindi ni popote, na kama NCCR Mageuzi itashinda, Tanzania itakuwa ni salama na watu wake.
Niombe wanachama wa NCCR Mageuzi wengine tulishindwa kushirikiana vizuri, na kuomba Watanzania walio wengi radhi, labda tumeshindwa kuwahudumia vizuri, ni kutokana na udhaifu wetu. Tusijaribu hata siku moja kwa kauli aliyotuasa na kwa namna ya pekee aliyotuasa watangulizi wetu. Hata Mandela aliwekwa ndani miaka 27, lakini sasa sisi ni zaidi ya miaka 29 bado tunasimamia katiba ambayo ni haki ya Watanzania kujumuika pamoja. Na katiba yetu ile ibara ya 7(6) inasema tutashirikiana na kila mmoja wetu kwa maslahi endelevu ya mama Tanzania. Tutashirikiana na kila mmoja wetu bila kumumunya maneno.
Mkutano huu maalum wa NCCR Mageuzi umesindikizwa na kauli mbiu 2020 tuna jambo letu.